Alexander TV for professional update.
Yes bana, mambo vipi mpenzi mtazamaji wa Alexander TV Online? Kama kawaida leo tutapiga mastori na Oprah Maunyama ko kachonjo kupata TV kali na vya kijanja zaidi kutoka Alexander TV Online. Mimi naitwa Amos Kambi aka 4G. Inakuwaje?
Safi.
Uko poa?
Uko poa.
Mishe vipi?
Mishe uko poa.
Mashauri yako hujaachaga tu.
Hamna, siwezi acha.
Uvixen mpaka kwenye interview.
Mbona ni kawaida tu.
Kawaida yako hiyo.
Yeah.
Nafikiri ukitembea unatembeaje mwendo fulani maringo hivi.
Ah, hiyo tu ni kawaida. Kila mwanamke anatembea mwendo wa maringo kama.
Kabisa.
Yeah.
Kwa hiyo ndo tabia yako au ni kuona ulivyoanza kazi ya Vixen ndo ukaamua uje na hiyo style?
Hamna, ni kawaida yangu tu.
Ni kawaida yako.
Yeah.
Toka utotoni.
Kama hivyo tu. Ule tena ananijua kisa aliona kisi nimekomaa. Kwa hiyo ananijua tabia yangu vizuri na kutembea kila kitu.
Okay, tuanze hapo kwanza. Hivi kwa majina kamili tukufahamu kwa jina gani?
Oprah tu. Kwa hiyo
Jina kamili, jina la yani la kizalikio.
Mlasi.
Mlasi.
Yeah.
Una miaka mingapi?
Yaani miaka ni hadi kwenye media kila mtu ajue eti kama na miaka ngapi nini na nini. Hiyo haiwahusu. Kwa hiyo
Una miaka mingapi? Mtazamaji Alexander TV ana haki ya kufahamu pia miaka yako, au sio?
Hamna.
Shabiki wako anakufuatiliaga kwenye nyimbo mbalimbali au dada anamkubaliki sana, afanya kazi yake kwa weledi mkubwa, so anatamani kujua miaka yako.
Hamna, yani ule tena mwana iko na haja kujua miaka yangu atanitafute mwenyewe.
Akutafute?
Yeah, kama hivyo.
Kabisa yani.
Yeah.
Unahisi ukitangaza miaka yako ni midogo sana.
Hamna. Yaani tena kwa vizuri sana. Kama hivyo.
Sasa unaogopa nini kuitangaza?
Mimi sitaki tu, yani kila mtu ajue miaka yangu hivi na hivi kama hivyo. Kwa hiyo ule tena niko na haja ya mshabiki wangu, adui wangu, yani atanitafute mwenyewe na akianiulizia kama hivyo, yeah.
Okay? Labda twende kwa upande wa watoto, na watoto wangapi?
Na mtoto mmoja.
Mtoto mmoja.
Yeah.
Hakuna gastamu ndani ya mtoto.
Hakuna kabisa, yani wewe kwa star.
Unakubali neno la mama wa Brand?
Kawaida tu so.
Unakubali eh?
Yeah.
Hakuna star bila mtoto.
Bila mtoto kabisa. Hayupo.
Kabisa.
Yeah.
Okay? Twende kwenye point direct. Kuna nyimbo anashoot Mr. Nyag-D na amemshirikisha Oprah kuwa kama vixen wa nyimbo yake ile. So tunaelewa wewe na Nyag-D mnatoka kimahusiano. Kwa nini asikuchukua wewe akamchukua rafiki yako na wakati wewe ndo mtu wake wa karibu zaidi?
Mbona ni kawaida?
Kawaida.
Yeah.
Vipi?
Ah, yani mimi ndo nilitaka tu.
Ndio ulitaka.
Yeah. Njoo akitumika na Oprah kazi, yani anakuwa kama anatumika na mimi.
Okay.
Yeah, kama hivyo.
Akitumika kwa mfano akitumika na wewe, kiupande wa malipo inakuwaje?
Ay, watalipana tu vizuri. So ile ni kazi. Kwa hiyo hawezi kosa kumlipa hata kama ni shemeji yake upande mmoja. Ile pale ni kazi yake, kwa hiyo watamlipa tu vizuri tu. Malipo kwa poa. Kwa hiyo Yeah.
Malipo kwa poa. Lakini angekuwa ni wewe ungemfanyia Nyag-D kwa bure?
Hamna.
Angekulipa?
Na kwanza mimi siwezi shuti naye, unasikia?
Kwa nini?
Kama hivyo tu.
Kwa nini?
Ah.
Hauwezi kushuti naye, kwa nini?
Siwezi shuti naye. Jua kuna nyimbo yetu maalum, so nyimbo tu zingine kama nini na nini.
Nyimbo yenu maalum.
Ya ile pale ilikuwa namhitaji Oprah pale na ndio maana alishuti naye kwa.
Kabisa.
Ya kama hivyo.
Yes, ndugu mtazamaji wa Alexander TV Online, kama kawaida mimi naitwa Amos Kambi aka 4G. Tunazidi kupiga mwingi na bimdada Oprah Maunyama. Okay? Jana tulifanikiwa kupiga story na Mr. Nyag-D, akatuambia kuwa Oprah alikuwa sio mtu wake bali zilikuwa ni kiki za mtandaoni. So kwa neno, kwa kauli kama na hilo au kwa neno kama hilo, unaweza ukamwambia nini Mr. Nyag-D?
Nitamwambia nini? Ah, hongera zake, tunampa hongera zake so kama hivyo. Yeah.
Lakini kwako haiko hivyo.
Yaani kama hivyo, yani kwangu mimi haina hata shida na nini. So kama hivyo.
Ni kiki au vipi?
Hamna, sio eti hivyo.
Serious.
Ni serious, kwani kiki za nini sasa? Mambo ya kiki ishaisha.
Ishaisha.
Yeah, kama hivyo.
Na pia aliongea kuwa ilikuwa ni kiki, so tulivyoishana mkataba wetu nilimtema akaenda kivyake, yani kila mtu akaenda njia yake. Vipi kuhusiana na kauli hiyo nayo pia?
Hamna, ni kawaida tu. Kwa hiyo si mtu anaongea bila kujiamini, so kama hivyo.
Hajiamini au?
Hajiamini kama hivyo nikwambia. Wewe si jana ulimuoja akakwambia maneno yake kama hivyo. So kama hivyo.
Kwa wewe maneno yale yalikuingiaje kwa mfano?
Kama sijaona hiyo interview yenu wala nini.
Hujaona?
Ya kama hivyo.
Upo nyuma kimaisha, hujaona interview ya bwana wako. Bwana wako, nikisema bwana wako nitakuwa nakosea.
Yaani wewe unatafuta tu mbea nini na nini. Kwa hiyo
Nikisema bwana wako nitakuwa nakosea.
Hamna kukosea.
Sijakosea.
Yeah.
Lakini alisema kuwa wewe na yeye it's over. Vipi kuhusu hilo nalo pia?
Yaani mimi ni kawaida, yani mimi siwezi jua mimi mwenyewe hajawahi hata kuniambia hivyo. Kwa hiyo sasa ingekuwa eti ni hivyo mimi na wewe yeye naye ni vimeisha. Kwa hiyo ungeona mimi ningeongea naye wala ningekuja hata kwenye shooting yake, lakini kama hivyo. Yaani hapo tupo sana.
Bado mpo. Bado mpo.
Yeah.
Lakini anasema kuwa wewe ndo unajishoboa shoboa kwake, ndo maana anaona aibu kumfukuza mwanamke, bwana usinifuate nifuate vipi wewe tushachana. Anaona aibu kuambia hivyo pia.
Ah, sikia kwa yaani pale kwanza yeye mwenyewe hata kuniambia hivyo, kwa hiyo hawezi. Kwa hiyo na kwanza kuna
Ana ujasiri huo. Ndio maana nakwambia anasema anaogopa kumwambia mwanamke sikupendi, ndo ananiambiaga mimi.
sikia kwanza. Yaani kwanza pale hakuna ti mwanaume amekuwa kuniambia eti Oprah hivi na hivi na nini kama ya kama hivyo.
Hakuna mwanaume pale. Hakuna mwanaume.
Kwa hiyo
Ko hakuna mwanaume pale.
hamna, ushataka kazi ya maneno hivi na hivi eti na nini. Kwa hiyo ndio
Ah, lakini ulisema pale hakuna mwanaume.
kama hivyo. So mimi sitaki unichunguze chunguze hivi na hivi kama hivyo.
Ule ni nani sasa kama sio mwanaume?
Hiyo mada ishie hapo. Kwa hiyo ushaanza kukota hivi.
Ah, ule ni nani kama sio mwanaume?
Hamna, kwani nisema nini? Kwani hata wewe si ni mwanaume? Sasa hiyo hata na wewe nikisema eti na wewe sio mwanaume.
Lakini ulisema pale hakuna mwanaume pale. Kwa hiyo mkiachana mnaanza kutupiana vijembe au sio?
Hamna, si hatujachana na hapo vya kwa hata kijembe hata kimoja kile tunatupiana kama.
Au umesema kuwa hakuna mwanaume?
Hamna, wewe si kazi hapo. Kwa hiyo ndio hivyo.
Nisikazie.
Yeah.
Na pia mwanangu Mwagasombe alifanikiwa kupiga exclusive na dada yake pia, akasema kuwa ule sio wifi yangu, anajishoboa shoboa tu kwa kaka yangu.
Ah, ndio leo anajiita kama Nandy Nandy.
Huyo huyo.
Ah, kama hivyo. Mimi yani hiyo mada ya Nandy kwanza interview yake mimi mwenyewe sijaiona. Unasikia?
Alisema kuwa hakuna wifi yangu pale. Mimi sina wifi kama yule.
Kwa hiyo kwanza sikia kwanza, kwa hiyo kwanza interview yake hiyo ni kunitafuta kwanza mimi niongee kwanza, yani unioji kwanza hiyo mada yake yenyewe.
Na siwezi kuwa na wifi kama yule.
So kuongeza na nyingine mada sio vizuri.
Lakini ni family moja, tukiingiza hapo itakuwa sio mbaya.
Hamna, mimi nataka kwanza yani kama ni wewe ya Nandy unifuate mimi mwenyewe.
Wanakukataa wote wawili.
Yani mimi nitapambana naye mimi.
Kwani hapa mko wawili? Si wewe peke, si ni wewe peke yako.
Hamna, mimi nataka tu yani wewe ya Nandy unitafute mimi mwenyewe. Sio eti hapo tuko wawili wala nini.
Ah, kumbe.
Ya kama hivyo. Ya.
Vipi kuhusiana na Mr. Nyag-D? Unaweza kumwambia neno gani?
Nitamwambia nini? Sina neno kumwambia mimi.
Hata unampenda. Zamani tulikuzoea ukiambiwa neno moja kwa Nyag-D, nampenda sana, sijui na nini, lakini hapa nitamwambia nini? Ah, hatuelewi.
Hamna. Awelewi. Ndio hivyo. Kwa hiyo sina neno kumwambia.
Ajibebe kivyake.
Sio eti hivyo, mimi namwambia tu hivyo basi. Kwa hiyo sitaki na nini na nini.
Baba watoto wako.
Samahani.
Na kama nakuchefua vile.
Hamna. Yani wewe unakaa mpelelezi.
Basi.
Yani
Au umeongea samani, ndio maana nakuuliza kama nakuchefua vile.
hamna.
Sina kwaje?
Ni kawaida tu.
Nyag-D Abako.
Hamna, ndio hivyo. Kwa hiyo hakuna kitu. Kwa hiyo
Hakuna kitu. Yameisha tayari.
ni kawaida tu kuisha. Kama hivyo.
Kwa mwanaume kwa mfano anakuambia kuwa ule anajishoboa shoboa tu kwangu. Kauli hiyo kama kwako, kauli hiyo kwako unaweza kaongelea vipi?
Hamna, ni kawaida tu. Kwa hiyo kwani mimi nikisema eti nani anajishibokesha kwenye niko, kwa hiyo kosa iko wapi? Kwa hiyo
Kwa ni kweli anajishobokesha?
yani kama hivyo mimi sitaki kuongea mengi kwenye nini.
Ah, sorry, kwa ni kweli unajishobokesha?
Hamna, mimi yani kiaje kwanza? Mimi sijaelewa. Unasikia?
Unajishoboa shoboa, Nyag-D mimi nakupenda sijui hivi na hivi, mambo mengi mengi.
Mimi huyu hamna. Kwanza siwezi hata kuongea mambo kama hayo kwenye iko so.
Koje hiyo? Uwezi.
Ya kama hivyo.
Tukiwa kwenye media unaweza kaongea. Lakini Nyag-D unampenda.
Kumpenda kiaje?
Unampenda?
Ni hatari.
Unampenda kama kaka na dada.
Ya kama hivyo tu.
Eh?
Ya kama hivyo.
Sio mchumba tena. Ni kama kaka na dada.
Yeah.
Lakini ulisema bado haijaisha, hatuelewi hapa.
Yani unaona nipeleleza jamani, hiki kipindi kiishie hapa. Naona mambo, yani mambo haiendeki.
Sijakupeleleza bali nakuuliza mashabiki au mafans wa Nyag-D wapate kuelewa linaloendelea kuhusiana na msanii wao pamoja na shemeji yao hapa, au sio? Shemeji?
Hamna, ndio hivyo.
Shemeji.
Hamna, mimi nishakwambia hiki kipindi kwanza yani kiishie hapa hapa, kwa hiyo kifunge utaongea wengine, utanitafuta mwenyewe.
Okay, na Nyag-D ameondoka Grand Music. Vipi kuhusiana nalo pia? Lilikuingiaje kusikia mme wako ametoka kwenye kundi lake pendwa?
Ni kawaida tu. Si Kama mwenyewe kisa alisema eti hivi na hivi, yeye alitoka, si kawaida, si alimtoa.
Alimtoa.
Yeah.
Kwa alikwambia kila kitu.
Aliniambia kila kitu, alimtoa basi.
Alikujia kwa staili gani?
Yeah. Yaani hapo unataka sasa kupeleleza nini? Ah, kwa hiyo ndio. Mimi sitaki mengi, so kama hivyo.
Alikuja kwa staili gani?
Hamna. Ah, hiyo unataka hadi mimi nikwambie kila kitu.
Ati Oprah kula amenifukuza na tanza muziki wangu peke yangu, naomba support nao sio?
Hii support izikosa kwa kila mtu, hata wewe mwenyewe utamsupport kivile, so. Yeah.
Kwa Nyag-D baba watoto wako.
Ah, yeye ni wewe. Hamna. Yaani kipindi kiishia hapa hapa. Kwa hiyo mimi sina mengi ya kuongea kama hivyo.
Kipindi kishia hapa hapa.
Yeah.
Au sio?
Yeah, kama
Interview amesema kipindi kishia hapa hapa, au sio bana?
no hivyo utaongea ingine siku, so mimi kwanza leo siko fair.
Hauko fair. Kuna mtu ashakuchanganya.
Hamna.
Da, Nyag-D amemchanganya mtoto wa watu jamani, mpaka leo hayupo fair. Da, huyu jamaa wanaume walaaniwe jamani. Da.
Hamna. Yeah, si kawaida tu. So kama hivyo kwa hiyo
Kwa vipi?
utanitafuta mwenyewe. Kwa hiyo mimi sina mengi ya kuongea wala nini. Ndio hivyo.
Okay. Labda kuna neno lolote ambalo ungependa kumwambia Nyag-D pamoja na mafansi wa Nyag-D waelewe kuhusiana na mahusiano yenu.
Hamna, mimi sasa hivi sina neno kuambia wala nini. Utanitafuta mwenyewe kisha tena nitawataarifu kitu hiki kiko mbele ya kama hivyo.
Kitu kilichopo.
Yeah.
Kama yameisha au bado yapo.
Yeah, kama hivyo.
Lakini yameisha.
Ni kawaida. Kwa hiyo unafikiria ukiniambia hivyo mimi sijui.
Haya yameisha.
Kwa hiyo ndio hivyo.
So swala la mwisho, Nyag-D ni mtu wako ndio au hapana?
Yaani unanipa mtihani sasa. Kwa hiyo
Mtu wako au
hamna, sikia kwanza. Yaani mimi hapo unanipa mtihani. Ndio mimi nikwambia hivi. Mashabiki wasubiri, utanioje ingine siku. Kwa hiyo nitawajulisha.
utawajuza au sio?
Yeah. Yeah, kama hivyo.
Nakuona Mama Oprah, Oprah Maunyama
Yeah, mwenye maunyama yake mwenyewe.
mwenye manyama yake.
Yeah.
Da, lakini ameachwa na Nyag-D au sio?
Ni kawaida tu. So kwani hiyo ni tusi?
Kawaida tu.
Ni kawaida sana tu.
Kwa wewe na yeye imeisha hivi.
Yaani wewe jamani. Kama hivyo so haijaisha wala nini. Nimeshawaambia mashabiki zangu wasubiri, nitawataarifu mimi mwenyewe so kama hivyo.
Okay. Uambie mashabiki lolote kuhusiana na Nyag-D kuondoka Grand Music.
Ah, hamna, mimi sina neno kabisa. Yaani kwanza hiyo havinihusu.
Havikuhusu kabisa yani.
Yeah.
Lakini mkizingatia nyewe ni mwili mmoja au ndo ameisha kabisa, yani hampo tena.
Mwili mmoja kiaje sasa?
Si mke na mume.
Hamna, kwani alinioa?
Hajakuoa.
Hajanioa.
Ah, na alizungumza hivyo hivyo kweli. Hamjaoana lakini ni wachumba.
Hivyo.
Sio ni ndoa. Kauli yako ya mwisho, sio ni ndoa.
Hamna.
Haipogo hiyo.
Yeah, kama hivyo.
Hamna. Da. Big up sana ndugu mtazamaji Alexander TV Online. Kama kawaida, mimi naitwa Amos Kambe aka 4G. Tuliupiga mwingi na Oprah Maunyama. Behind the camera niko na mwanangu Pichen, sina la ziada. Bye bye.
Alexander TV for professional update.